Tunaarifiwa kwamba kufuatia kushuka kwa mapato ya ushuru katika kaunti ya Trans Nzoia, serikali ya kaunti hiyo imetoa onyo kwa wanaokwepa kulipa ushuru. Kaunti hiyo inapania kukusanya takriban shilingi milioni 500 mwaka huu. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa Collins Shitiabai.
Naam, Mashirima na Babu pale studioni. Kweli kabisa, serikali ya kaunti inasema kwamba hadi kufikia sasa wanadai watu ambao wako na mashamba katika kaunti ya Trans Nzoia zaidi ya shilingi bilioni 2. Itakumbukwa kwamba ndiposa serikali ya kaunti ipate mgao wa juu kutoka katika serikali ya kitaifa, lazima wakuwa wamekusanya ushuru wa kutosha katika eneo lao, ndiposa wakati wanapopeleka kule Nairobi wanapata pia mgao wa kutosha. Ni swala ambalo ni kero kwa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia, ndiposa wanasema kwamba wale ambao watakuwa wakikwepa ushuru basi wataweza kukabiliana na mkono wa sheria. Nazungumza naye, anaitwa Abdi Kibet, ni afisa ambaye anasimamia masuala ya ushuru katika kaunti ya Trans Nzoia. Hadi kufikia sasa ni karibu watu wangapi ambao mnawadai?
Watu ambao tunawadai ni zaidi ya watu 5,000. Yeah. Na outstanding balance ni roughly over 2 billion yenye tunadai. Ndio that's why tulikuwa, kwa sababu wananchi wenyewe ndio wamekuwa na shida sana. Wamekuwa wakikuja wakilalamika wakisema penalty imeenda juu, na walikuwa wanaomba county kama county inaweza fanya namna gani kuwaive. Ndio that's why our His Excellency Governor aliweza kuwaive mambo ya penalty on land rates na period enye ukikuja kulipa utaweza kubenefit kwa hii mambo ya waiver ni kati ya siku ya tarehe 15 Julai, 15 Mei mpaka 15 June. So ndio tunazingatia hivi, tunaomba wananchi watukufu, especially wananchi wenye wako na mashamba Trans Nzoia wote, kati ya hii period paka Saturday, this Saturday which it will be 15th, tulikuwa tunawaomba mkuje mlipe ushuru, but mtakuwa mnafaidika kwa sababu hakutakuwa na hiyo element ya penalty.
Kama hawatalipa kabisa, nyinyi kama serikali ya kaunti mnachukua hatua gani?
Tutatumia mbinu ya kuweza kuwapeleka kotini. Yeah.
Waziri, mwaka huu tunatarajia kukusanya pesa ngapi? Na pia tunakuta kwamba wakazi pia wanataka maendeleo baada ya wao kuhakikisha kwamba wamelipa ushuru.
Asante sana Collins. Kwa majina naitwa Boniface Wanyonyi, ni waziri wa fedha na mipango ya kiuchumi katika kaunti ya Trans Nzoia. Katika mwaka huu unaoelekea kuisha, tunatarajia kupata milioni 500 katika income ile yenye tutakuwa tunatosa kupitia kwa njia ya ushuru, na baadhi ya 500 million kuna land rates ile yenye tunataka ina contribute kiwango kikubwa sana kwa hizo fedha zenye tunatarajia kupata.
Watu, ni sekta gani sana imekwepa ushuru katika kaunti ya Trans Nzoia? Kwa sababu tunakuta kwamba ingefaa tukusanye fedha nyingi ndiposa serikali ya kitaifa pia wakati wa mgao wake tuletee fedha za kutosha.
Ya, sekta yenye imekuwa ikikwepa sana kulipa ushuru ni sekta ya land rates, ndiposa tumekuja na mambo ya waiver ili tuwashauri wananchi wenye wako na mashamba, wenye wako na plots katika town zetu wajitokeze, wakuje walipe ushuru. Na hiyo itatusaidia kuhakikisha kwamba wale wote wenye wanastahili kulipa ushuru kwa kaunti wamekuja na wamejiandikisha. Na hiyo itatusaidia ili tuongeze ushuru yenye tunatarajia kupata katika mwaka huu wa kiuchumi.
Sasa muda wa mwisho ambao umepatiana hiyo waiver ni lini?
Tumepatiana mwezi moja kuanzia tarehe 15 Mei mpaka tarehe 15 mwezi wa 6. Wale wenye hawatakuwa wamejitokeza wakati huo kuja kulipa ushuru, ile penalty yenye tulikuwa tumewacharge itabidi wakuje walipie hiyo. Na wale wenye hawatajitokeza pia tutatumia njia zingine kupitia kwa koti ili tuhakikishe kwamba fedha zenye zinastahili kuja kwa kaunti zimekuja, tumezipokea.
Kama ulivyosikia Babu na Mashirima pale studioni, wanasema kwamba zaidi ya watu 5,000 katika kaunti ya Trans Nzoia wanakwepa ushuru kila mwaka, hivyo basi kuifanya serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kuwa na ugumu wa kuweza kukusanya fedha hizo. Itakumbukwa kwamba wameweza kutuelezea zaidi, wanadai wale watu ambao hawajalipa ushuru katika kaunti ya Trans Nzoia wanafikisha zaidi ya shilingi bilioni 2. Hiyo ni nusu ya makadirio ya kaunti ya Trans Nzoia ya kila mwaka katika eneo hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi.